Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote na tunafahamu kwanza, kabla ya yote jamani, tuwatakie heri ya siku ya wanawake duniani.
Mm. Ulikuwa umesahau toka asubuhi, nilikuwa nakusikia tu wewe kama mwanzishaji yule tunaitaga masololisti, waanzishaji. Wale waimbaji wanaanzisha, anaanzisha kitu afu wengine wanafuata. Wewe ulikuwa unatakiwa watakie toka asubuhi, lakini umechelewa mpaka sasa.
Lakini hata wewe ungekuwa hiki kitu kimo akilini ungewambia.
Na mimi nilikuwa nasikilizia kwanza, je, mbona kapteni asemi kitu chochote? Nikawa ngoja tu niache kwa sababu huenda ameshawatakia hata kwa meseji. Wanafamilia wa Together.
Lakini yote na yote jamani, tunatakia heri ya siku ya wanawake duniani kwa sababu Together unajua ndio ina watu wengi sana wa kike.
Okay. Kwa maana yake tunawatakia.
Ya watu wengi sana wa kike wanatufuatilia. So jamani, heri ya siku ya wanawake duniani. Hivi leo ni siku ambayo wanawake wanaazimisha nini?
Wanaadhimisha vitu tu, yani maana yake yani kwamba mwanamke awe na uwezo wa kuongea, awe na uhuru, kujiamini, kupambana yeye pia.
Vitu vingi. Kujiamini.
Yani usiwe tu mtu wa nyumbani.
Okay.
Mwanamke nao pia amka, sio wanawake.
Ndio maana wakaitwa ma super woman.
Yani amka.
Kwamba leo ni siku ya wanawake mashupavu.
Mashupavu, yani wapambanaji.
Sio wale ya kulalalala kidogo inakuwa hii haiwahusu hiyo.
Sasa hivi ile unakuwa una mume wako anakuendesha, ndio kidogo una sauti unaongea bana, mimi hiki hamna. Sio kwamba leo nataka na mwanaume anauza shamba bila watu kukwambia. Shamba limeuzwa na akwambia, afu akwambia ile shamba la kule msiende kulima tena, shaliuza. Hata mnakuuliza je, ile umepeleka wapi? Hiyo inakuwa sio fresh. Kwa mwanamke kidogo nawe uamke, uwe na sauti na wewe, ila usitupande kichwani sasa.
Uwe na sauti.
Uwe na sauti lakini usitupande kichwani.
Usipande kichwani.
Inakuwa sio vizuri sasa tena. Mwanaume atabaki kwa mwanaume na wewe mwanamke, ila uamke katika vitu tofauti, ongea, ukiona sehemu vitu haviko sawa, unaomba ushauri nini, vitu kama vile, usiwe mkimya.
Kweli.
Pambana, tafuta pesa, jiwekeze mwenyewe, uwe na mradi wako.
Mama Dangote bwana ni mmoja kati ya mtu ambaye anakaa cheo fulani kwa wanawake. Sijui ni nani wa wanawake.
Nani Mama Dangote?
Mama Dangote.
Kumbe ni mtu mkubwa?
Mama Dangote anakaa uongozi kabisa, sijui ni nani wa wanawake.
Au vile viongozi ule
Sisi naonaga wanawake sijui ile, sijui ni kiongozi wa wanawake, sijui siku ya wanawake dunia, sijui kwa hapa Tanzania. Sijui.
Sisi ni wanawake katika wanawake. Kwa maana yake anakaa nafasi fulani ambako ila hakana mshahara.
Anakaa nafasi fulani kwa wanawake lakini. Ya.
Ule uongozi ambao unaga mimi ni
Ya, yani nahisi labda wanawake wanakuwa wanamuona kwa mahitaji tofauti tofauti, ushauri wa hapa na pale na nini, unajua vile.
Okay. Kumbe unajua ana jina, alafu anajulikana. Kwa ukimtumia hata huyo Mama Dangote kama kufikisha ujumbe kwa ajili ya wanawake, kidogo inakuwa inaleta tija.
Kwa watu wengi wana Ya, nyepesi. So Mama Dangote bwana pia na yeye hajakaa kimya siku ya leo.
Yeah.
Ameweza kuposti picha yake katika muonekano wake safi na kusema kwamba hakuna kitu kizuri kama kujiamini.
Sawa sawa.
Mimi ni shabiki wa kile ninachokifanya maishani mwangu, najikubali kinoma noma. Mimi ni zaidi hata ya superwoman, ni zaidi hata mwanamke wa shoka. Nina umalikia wangu wa nguvu ndani yangu, siwezi kujifananisha na kitu yani. Yani so proud of me. Sijawahi kuwaangusha wanaoniamini na nawashukuru kwa wanaonielewa. Happy International Women's Day. My favorite, my female friends. So hapa nimemwelewa hapa kwamba so proud of me. Sijawahi kuwaangusha wanaoniamini.
Niamini.
Kama umuamini Mama Dangote ndo unaona kama Mama Dangote anakuangusha.
Mama Dangote anakuangusha. Lakini kwa wale ambao wanamwamini katika ushauri, katika nini, maana yake mtu anafikika, mama kuna 1 2 3 naomba unisaidie, anakushauri, basi wala hajawahi kuangusha hata siku moja, maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini ukiwa unalalamika si Mama Dangote imekuwaje, basi wewe humwamini toka zamani.
We, Diamond hajafanya chochote?
Diamond mpaka sasa hivi kwenye page yake hajaposti, labda huenda ataposti baadaye, lakini mwaka jana mimi nakumbuka aliwapanga wanawake akaweka wengi sana, akawataja kina Tanasha, Wema, nani, Zari the Boss Lady, kila mtu kwa nafasi yake, akawa anamshukuru kwa sababu aliweza kuandika ujumbe mrefu sana. Lakini mwaka huu kidogo naona amekuwa kitofauti.
Okay.
Tusimzoee kwamba mwaka jana alifanya hivi basi na mwaka atafanya hivyo.
Okay.
Kwa mwaka huu amebadilisha. Hata kipindi yupo Wasafi wanatambulisha ngoma ile ya Superwoman, yeye aliulizwa akasema mimi ma Superwoman wangu ni Tiffah na mama yangu. Kwa maana yake ameshamaliza yeye. Kwa hiyo hao ndo Superwoman wake.
Ambao anawakubali kwamba hao ndo wanawake wangu wa nguvu.
Okay.
Mwanae wa kike ambao ni Tiffah na mamake mzazi.
Okay.
Wengine wote hana mpenzi, ndio maana hajamweka kwenye orodha.
Lakini hajawaposti.
Hajaposti hata kwamba Tiffah si nini ndo spa, hapana, hajaposti. Labda ataposti, sio mambo mengi sana.
Okay.
Anakuambia siku za Jumaa, siku za wiki hizi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa huwa ni siku kwake za kiofisi zaidi, anakuwepo yuko ofisini nini.
Okay. Sasa Mama Dangote bwana, baada ya kuandika hivyo, naona comment za hata hapa zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza ni Juma Lokole ambaye amekuja na kuweka maravulavu kama yote. Huyu hapa akasema Juma Lokole, hivyo ni mwanamke? Sasa kwamba Juma Lokole kasema female jamani. Leo tuache kidogo basi. Kwa sasa kwamba mrembo wa WCB Juma Lokole. Unajua hapa amesema kwamba Happy International Woman Day my family friends. Hapo Juma Lokole akajitokeza.
Kile Juma Lokole katokeza akapiga malavu yake pale. Kwa watu wakamwambia Juma Lokole wameambiwa wanawake sio wewe. Na sasa wewe unaingiaje kwenye swala la wanawake?
Lakini hii hapa hivi inaonekana labda Juma Lokole analinda kibarua chake kuwa karibu na bosi.
Alafu na ni Mama Dangote.
Juma Lokole.
Kuwa karibu na bosi na Mama Dangote yani.
Sasa Mama Dangote.
Anasema tu ni mtu ambaye anampenda. Ni mtu pia ambaye anamshabikia, yani ni watu ambao walishakuwa kama familia. Kwa ujumbe alichokiposti ameona sio mbaya hata nikitia neno kidogo. Lakini hata angelike tu akatembea zake. Wengine wanataka kumwandama watu.
Huyu mwingine anasema kwamba Superwoman unatuchamba.
Jamani tena. Useme kaandika ujumbe mzito sana pale kwamba wanaoniamini asije kuangusha. Kwamba najikubali mimi, kwamba mimi najikubali ni zaidi ya superwoman.
Ni kama vile anawafokea fulani.
Kwanza mnamuongelea hisi ni mimi ni zaidi. Kwa kajikubali zaidi of course. Yuko vizuri. Yeye ni zaidi ya superwoman.
Kwa hapo kachamba.
Mnajachamba. Mnajachamba sio madada kujishtukia.
Sema siaga anachamba mara moja moja.
Mama Dangote mara moja moja sana yani siku hizi ni mtu mzima.
Mama Dangote akiamua kukupa kichamba na kuchamba kweli.
Anapiga mara moja moja, si madongo kama nini hayo.
Kumbuka kama kipindi kile kwamba kuna stress za hela na kuna stress za mapenzi.
Fresh. Watu wakaanza kujiongeza, wengine ni Hamisa, wengine wakawa wanasema ni Zari the Boss Lady, vitu kama vile, lakini yote alipita hivyo. Hanaga makuu mama watu.
Okay.
Watu wanaosema wakina Juma wanasema hivi, anayemjua Mama Dangote ni mama mmoja mpole sana.
Hata Aristotle pia.
Maza moja ambayo tumekaa naye Maza Mama Dangote ni mama mmoja mpole mwenye msala zake, mstaarabu, vitu kama hivyo. Lakini watu wanamtafasiri vibaya. So jua binadamu hatuwezi kufanana wote.
Kweli kabisa. Huyu hapo mwingine anasema kwamba mke wangu kipenzi. Mwingine anasema kwamba happy 1 2 mami. Kwa sababu kwamba shingo sasa. Kwa sababu kwamba shingo yako imepinda mama. Ndio anasema eti shingo yake imepinda, sasa sijui imepindaje sasa.
Watu wanaangalia, wanakagua picha zote.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.